Imekuwa ni jambo kubwa baada ya unbeaten ya Yanga kuvunjwa na sasa ule wimbo wa unbeaten kutoweka. Ni imekuwa utani katika maeneo mbalimbali, kila mmoja akiweza kuzungumza la kwake na kila mmoja akisema la kwake. Kupitia ukurasa wa Instagram na kurasa zake za mitandao ya kijamii, CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez naye ameweka kionjo cha utani baada ya matokeo hayo katika mchezo huo. Yeye ameandika baadhi ya maneno akiandika hello, hola, xiao, bonju, assalamu alaikum, ni hao na masie konchwa ugonile. Ikiwa ni lugha ambayo ameiandika hapo, alafu akaja akamalizia kuandika lugha gani inatumika Mbeya kutoa salamu. Huo ni utani kama ambavyo unaendelea baada ya Yanga kuweza kuchezea kichapo hicho cha bao 2-1 kutoka kwa Ihefu katika dimba la Highland Estate kule Mbarali mkoani Mbeya. Yanga unbeaten yao na rekodi yao imenyamazishwa kwa michezo 49, 50 wameshindwa kuifikia, na hicho ndicho ambacho kimetokea, na hayo ndio ambayo yanaendelea kuzungumzwa huko mitandaoni, na hapa mitandaoni kwa ujumla ndicho ambacho kinazungumzwa zaidi kuhusu hiyo unbeaten ya klabu ya Dar es Salaam Africans.